Bwana injinia anapatia sana nini pale Yanga?
Mimi nasemaje? Na ninasimama katika ukweli. Japo tumepigwa vidole sana, lakini sisi tulikuwa tunaangalia baadhi ya vitu. Yule injinia akafanikiwa, uongozi uko bora, wachezaji wa Simba wako vizuri, hakuna mchezaji wa Simba mbovu. Niambie wewe, mchezaji wa Simba nani mbovu ndani ya Simba Sports?
Nakusikiliza.
Hakuna mchezaji wa Simba mbovu. Angalia Chilunda kakaa benchi muda gani amekuja kukuasha hapa. Unaniambiaje Simba ina wachezaji wabovu?
Simba
Viongozi ndio wabovu. Kwa nini? Mimi nakwambia sisi tulikuwa tunaangalia. Niambie mchezaji wa gani wa Yanga ameletwa na mtu pasipo injinia kwenda kumfuata mwenyewe?
Simba kuna watu wameletwa na watu bila kwenda viongozi wenyewe.
Wapi? Wamemleta mtu akwambia eti scout wa Simba kwa sababu kakaa ni mzungu, shabiki wa Simba eti wa muda mrefu scout. Ana kazi gani ule ndani ya Simba wewe? Kuna vitu lazima tuviongee bwana. Yule mpigaji tu scout gani yule? Wewe unamjua?
Yaani Simba hii
Unamjua? Eti kisa ni mzungu anaposti posti akiwa na jezi ya Simba wanasema Simba. Maisha gani? Kuna vitu ambavyo sisi tunaumia.
Nataka uniambie bado ligi mechi ya 8 ya 9 hii bado mapema tu. Hamuoni kwamba bado Simba anaweza karikava na ikarudi kwenye mstari kwa sababu haijafungwa, imepata sare leo.
Kwanza Simba tumetoka kufungwa goli 5. Mechi ya leo tungeshinda, tungerudi at least kwenye ramani. Mpaka sasa hivi tulikuwa tunavimba huu msimu ni wa kwetu, tuchukue kombe, lakini mpaka dakika hii naweza nikakwambia asilimia 95 Simba akichukua ubingwa blaza, niko hapa.
Bwana Kiwale mwanao anazungumza kwamba haoni furaha ya Simba. Lakini tunakumbuka nyinyi mlikuwa mnasema hamna furaha lakini mnashinda. Lakini safari naona hata hiyo hata ile furaha ndogo hamna kabisa. Tano na mtani leo moya moya, mnaondolewa nje na polisi kwa nguvu sana. Simba shida ni nini? Shida ni Mangungu, shida ni try again au shida ni nani?
Shida ni uongozi kwa ujumla. Uongozi wote uliokuwa juu ndo shida kubwa sana pale Simba. Unajua sisi Simba sio ile Simba ambayo kwanza kufikiria tena leo tunacheza hivi, leo tunacheza hivi. Tulikuwa tuna shida sana na kocha. Kocha akashaondoka, tunataka kuona na kirusi kingine kwenye upande wa Simba kitoke ili Simba yetu iende kukaa sawa. Unajua ukiachana na vitu vyote, sisi mashabiki ndo tunaumia sana tukiwa mtaani. Mshabiki ndo mchezaji wa 12 uwanjani. Timu ikiwa haina shabiki, hiyo sio timu tena. Umeona? Yaani Yanga na Simba ni timu kubwa sana Tanzania. Leo hii sisi Simba ni wakwenda kumkumbuka Hans Poppe kweli. Simba hii ishafika mbali, leo tunaenda kumkumbuka Hans Poppe kabisa. Yani mashabiki wa Simba tunakaa chini tunaanza kuhuzunika. Simba hii ni mashabiki ambao tunatakiwa muda wote tuwe na furaha, lakini leo hii mashabiki wote tuna huzuni. Shabiki mwenye furaha ni shabiki ambaye yeye ana faida na Simba sasa hivi, lakini shabiki ambaye anatoa pesa yake kuja kuingia uwanjani sio shabiki ambaye anaweza kuwa na furaha kipindi hiki cha Simba. Mashabiki ambao wanapewa hela, wanapewa hongo na viongozi waliokuwa juu wamekaa kimya, hapo wana nafasi kubwa sana ya kuongea. Umeona, lakini wao wamekaa kimya kwa sababu gani? Kwa sababu wao wanaona wakizungumza watakosa baadhi ya haki kwenye klabu ya Simba, lakini naona si sawa. Kwa nini tunashindwa kuzungumza kweli? Sisi mbona mwanzo tulikuwa tunazungumza kweli, tunaitwa Simba mluki, leo iko wapi? Kila mtu sasa hivi anaona kocha kwamba alikuwa hafai, sikafukuzwa. Bado viongozi wengine tutaona watafukuzwa. Sisi tulikuwa tunazungumza kweli na tutasimama kwenye haki siku zote Simba itakapocheza.
Wanasema ikishinda ni ya wote, lakini ikifungwa Mangungu. Yaani jumba mnamwangusha Mangungu saizi ikiwa imefungwa.
Hamna, hatuwezi kukubali. Yeye ni mtazamo wako, lakini sisi kama mashabiki ndani ya uongozi wa watu wageni na Mangungu, Simba imefanya nini? Haya, Simba imefanya nini? Kuna vitu wana Simba lazima tuamke.
Simba mpiga mtani, mmechukua ngao juzi.
Kumpiga Yanga sio mafanikio ya Simba Sports. Simba tunahitaji makombe.
Simba robo finali.
Hakuna, nimekwambia hivi kwenye
mmecheza African Football League juzi tu.
Sikilize, mashabiki wa Simba tuamke. Kwa nini tusiongee? Ndani ya uongozi wa watu wageni na Mangungu, Simba imefanya nini? Imechukua ngao ya jamii Tanga.
Imechukua ngao.
Sasa Simba ni ya kuchukua ngao ya jamii.
Robo finali
kushiriki mashindano makubwa. Sasa waandishi
leo hii pale kuna
mmezidiwa na Yanga kila kitu.
Yaani mpaka sasa hivi mimi
mmezidiwa na Yanga kila kitu.
Mpaka sasa hivi nakwambiaje?
Kwa hiyo uongozi wa Yanga umewazidi uongozi wa Simba.
Uko bora.
Engineer Hersi kawazidi viongozi wa Simba Kila kitu.
kabisa, kila kitu.
Kila kitu.
Kwenye upande wa uwekezaji katuzidi.
Asante.
Nashukuru.
Mechi ya no, tumepata pointi moja katika malengo yetu ya kutoka na pointi 3, tumefeli katika mechi ya leo. Ni mechi ya pili mfululizo tunapoteza alama 4. No, alama 6 nafikiri, 3 na 2 tumepoteza alama 5. Mimi ni mmoja wa waumini wa watu ambao nilikuwa kwanza uongozi siukubali.
Nilikuwa sina furaha na timu ya Simba inapocheza uwanjani. Watu walinitukana, watu walitoa fedheha nyingi sana kupitia mimi, kupitia media nyingi sana niliongea kwamba sina furaha hata Simba inapopata matokeo. Nini maana yangu? Ndani ya uongozi wa Simba kuna shida. Na mwenyekiti wetu, rais wetu sisi wa heshima, kuunda ile kamati, nini maana yake? Baada uwekeze pesa nyingi kuchukua wachezaji wenye quality kubwa, tukaitengeneza simu yetu ikaonekana kimataifa kwamba kweli Simba ni kubwa kwenye pitch, so nje ya uwanja. Kwa sababu sisi kama mashabiki tunasherehesha tu, kazi yetu sisi ni mbili tu nje ya uwanja, ni kuzomea na kushangilia, ndo kazi yetu kubwa. Hatuna maamuzi ndani ya bodi, hatuna maamuzi ndani ya management yoyote ile ndani ya Simba. Maana yangu ndani ya Simba pale sasa hivi kunatakiwa kufanyike maamuzi magumu sana, hasa nikianzia kwenye wachezaji. Wachezaji hawajitumi. Wachezaji, angalia pale sasa hivi sabu iliyofanywa na Matola, alikuwepo Chama, alikuwepo Ntibazonkiza, alikuwepo Onana, walikuwa wale kwenye flanking zao wanatembea. Simba ikiwa na mpira unawaona, Simba ikipokonywa mpira wanatembea. Ukiwa na wachezaji watatu kwenye timu wanaokuwa wanatembea, ina maana unaleta shida ndani ya timu. Matola ameliona hilo akafanya sabu kipindi cha pili. Kila mtu aliona Simba walikuwa wanatembeza mpira mzuri, na Simba light kama ile sabu angeifanya kipindi cha kwanza tungetoka na ushindi katika siku ya leo. Kwa hiyo mimi najua Matola amepewa timu kwa muda, ataenda kufanya rotation kubwa kwa vijana. Sasa hivi timu nyingi za Ulaya, timu nyingi soka la kisasa lazima liwe na vijana. Kuna yule Faridi Hamisi, anaitwa Faridi, yule mtoto wa Kizanzibari. Tulimuona mechi ya kwanza alitupa furaha, lakini ni kwa nini hapo hii nafasi ndani ya Simba? Hiyo yote ni kuto kumwamini. Tuamini mtu amekuja pale amesajiliwa Duchu. Duchu hajacheza mechi yoyote toka asajiliwe dirisha hili kubwa. Amekuja Israel Mwenda, kwa hiyo inatakiwa pia vijana wapewe nafasi. Kwa hiyo shida kubwa mimi nayoiona, management nzima ya Simba kuna shida. Kuna upigaji mkubwa kwa sababu tunaletewa wachezaji ambao hawana impact ndani ya Simba. Wanakuja tunahakikishiwa kwamba watakuja kutufanyia vizuri, lakini amini kwamba ndani ya uwanja ndio panasema ukweli. Kwa hiyo mimi nalia na viongozi, na nachohitaji wanachama mashabiki wa Simba wawe wapole. Hiki ni kipindi kigumu sana ambacho tunakipitia. Mimi mwenyewe juzi kwenye mechi ya Yanga nilitoa maamuzi kwamba Simba siitaki kwa sababu yale maneno, kila mtu analia anavyojua yeye. Sikujua kama yale maneno niliyaongea mimi. Nimekuja kuangalia kwenye clip ninavyotembea, sikuweza kuamini kile kitu ambacho nimekiona. Nilikuwa akili yangu sipo, hadi daladala niloipanda nilipotea. All in all, kwa hiyo inamaanisha kabisa kwamba lazima tuamini kabisa kwamba tufanye maamuzi sahihi ndani ya uongozi.
Sasa michezo ishakamilika uwapo, lakini unachokiona